Muito obrigada, Excelências.
Asanteni sana waheshimiwa.
Excelências, minhas senhoras e meus senhores, tenho a honra de anunciar o fim da cerimônia da assinatura de instrumentos jurídicos de cooperação e o início da conferência de imprensa.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, ninayo heshima ya kutangaza
E com vossa permissão, Excelências, passo a palavra ao meu colega Arsénio Henriques para a imprensa do Presidente da República de Moçambique.
mwisho wa utilianaji wa saini kati ya ya nchi hizi mbili, na sasa ni wakati wa mkutano na waandishi wa habari, na napenda nimkaribishe
Muito obrigada.
wakati huu namkaribisha Mwambata anayehusika na habari na mawasiliano kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Msumbiji akiongoza zoezi hilo.
Sua Excelência Samia Suluhu Hassan, Presidente da República Unida da Tanzania, Sua Excelência Filipe Jacinto Nyusi, Presidente da República de Moçambique, Excelências, com vossa permissão, eu quero anunciar o início da conferência de imprensa os seguintes conteúdos.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Nyusi, Rais wa Msumbiji, waheshimiwa, mniruhusu niweze kutangaza mwanzo wa mkutano huu na waandishi wa habari.
Primeiro, teremos a intervenção de Sua Excelência Filipe Jacinto Nyusi, Presidente da República de Moçambique, que ao terminar a sua alocução irá acompanhar Sua Excelência Samia Suluhu Hassan, Presidente da República Unida da Tanzania, que se dirigir aos presentes neste recinto e aos que acompanham em Moçambique, na Tanzania e outras partes do mundo, através da imprensa e de outras plataformas digitais.
Kwanza tutaanza na Mheshimiwa Rais Nyusi, na baada ya kuhitimisha hotuba yake pia atafuatia Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yuko hapa katika ziara, na tukio hili linafuatiliwa sehemu zote duniani.
Em seguida, teremos espaço para os presidentes de Moçambique e da Tanzania responderem a duas questões para cada um, onde iremos solicitar maior participação dos jornalistas antes de pronunciar a questão.
Na wakati huu pia tutapata wasaha wa Mheshimiwa Rais Samia kuulizwa maswali mawili, na wakati huu naomba nimkaribishe Mheshimiwa Nyusi, Rais wa Jamhuri, Rais wa Msumbiji.
Permita, Excelência, que convido Sua Excelência Presidente da República de Moçambique.
Mheshimiwa Rais, karibu.
Sua Excelência Samia Suluhu Hassan, querida irmã,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, dada yangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, wakurugenzi
diretores, estimados amigos, comunicação social, minhas senhoras e meus senhores.
na marafiki zangu kutoka katika vyombo vya habari.
Em primeiro começar meus agradecimentos ao Presidente Samia por ter aceito o convite
Kwanza kabisa nipende kuleta shukrani zangu kwa Rais Samia kwa kukubali mwaliko wangu wa kuja hapa,
que tomou posse, que ingressamos quando da nossa estadia na República Unida da Tanzânia.
na mwaliko huu pia niliutoa wakati ule niliposhuhudia zoezi la kuapishwa, lakini kama ambavyo wote tunajua, wakati ufahao ni mwema zaidi, na wakati huu safari hii ikifanyika au ziara hii ya Mheshimiwa Rais imekuja wakati mwafaka ambapo tunapata fursa ya kuhuisha mahusiano yetu ya ushirikiano na ya undugu.
Mas costuma-se dizer, quem sabe esperar não tem paciência colhe melhor. E esta visita aconteceu desta vez e foi muito, muito, muito produtiva. A sua importância é sentimental porque reforçamos as nossas relações de amizade, de cooperação, de solidariedade neste momento. E durante os encontros que nós tivemos, primeiro tete a tete eu com ela,
Na tulipopata wasaa wa kuzungumza mimi na mheshimiwa,
sessões que tivemos, foi quase a continuação do que temos estado a ver a fazer.
ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya.
Recentemente nós estivemos juntos na reunião da SADC em Kinshasa, mas também voltamos a encontrar agora, ainda este mês, em Nairobi, quando tomou posse do presidente.
Na hivi karibuni tulikuwa katika mkutano wa SADC Kinshasa, tulikutana Kinshasa, lakini pia tulikutana Nairobi wakati wa uapisho wa rais wa Kenya, na kupitia matukio hayo tunapata fursa ya kuweza kupeana mawazo na kuona,
E sempre estes intervalos nos ajudam para nós trocarmos impressões sobre como está a dos nossos países. Portanto, perceber que nem sempre quando não nos encontramos significa que não trabalhamos ou não as nossas relações, para nos encontramos quase sempre.
na hii inamaanisha kwamba hata pale ambapo tunakuwa hatupati wasaa kama huu wa leo, sio kwamba mahusiano yetu yanakuwa hayapo au hatuzungumzi.
Durante esta visita, partilhamos informações sobre a nossa situação política, econômica e social, mas tudo ligado para o desenvolvimento dos nossos países.
Kwa hiyo wakati wote huwa tunapata fursa ya kupeana mawazo kuhusiana na maeneo mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa.
Quando falamos de democracia, Boa prática da administração, paz e estabilidade.
Pia tunazungumza kuhusiana na masuala ya demokrasia, lakini uongozi bora, masuala ya amani na utulivu.
Isso tudo com o objetivo único de criarmos o bem-estar dos nossos povos.
Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi wa jamii zetu,
No âmbito da paz, nós aproveitamos agradecer os nossos irmãos da Tanzania pelo fato de terem sido o piloto, desempenhado o papel piloto na nossa eleição membro permanente das Nações Unidas para o Conselho de Segurança.
na tunawashukuru sana ndugu zetu wa Tanzania kwa kuwa na mchango muhimu sana katika kuhakikisha tunapata mjumbe wa Baraza la Ulinzi la Umoja wa Mataifa, la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Agradecemos esse momento, mas também tivemos mais uma vez a oportunidade de agradecer ao Tanzania da solidariedade e do apoio presta a Moçambique no âmbito do combate ao terrorismo.
Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya ushirikiano na msaada wote katika mapambano dhidi ya ugaidi.
Não só depois da SADC ter decidido que a SAMIM devia estar conosco, mas em diferentes ocasiões, quando visitamos a Tanzania, abordamos esse assunto e o trabalho conjunto no âmbito de segurança, da inteligência já está a decorrer, e isso ajudou bastante para conter
Lakini pia katika nyakati tofauti tofauti tulipotembelea Tanzania tuliweza kuzungumzia jambo hilo wakati, na hiyo imesaidia katika
a evolução da força inimiga do terrorismo para Moçambique, mesmo antes da vinda da SAMIM.
kupambana na mabadiliko ya magaidi,
Informamos como está a operar o inimigo lá, guerra, a tentar mexer
na pia tumeweza kuona na kupeana taarifa kuhusiana na makundi haya magaidi jinsi wanavyoendelea kufanya mashambulizi.
um pouco os distritos do norte e do sul, mas também informamos o grande impacto que está a ter a força da SADC, a SADC em parceria com a força de Moçambique neste âmbito, e tive também a oportunidade de dar informações frescas sobre a entrega de muitos, muitos que estão nas fileiras do terrorismo, e essa
Lakini pia tumeweza kutaarifiana mafanikio na matokeo mazuri kati ya SADC, ya majeshi ya SADC na ndugu zetu wa Rwanda katika mapambano hayo, na hiyo imeweza kusababisha pia magaidi wengi kuweza kujisalimisha.
está a normalidade, a vida normal.
Sasa maisha yameweza kurudi
Mas também aproveitamos o momento para enaltecer aquelas relações históricas trazendo de luta de liberação de Moçambique, passam pela criação da Frente, esse que resultou Saúde Norte, e dissemos que o nosso encontro, o encontro que houve da 15ª sessão da Comissão Mista, que se realizou entre 22 a 24 de agosto deste ano,
katika ya kawaida kiwango cha taratibu, lakini pia tunatambua historia ya mapambano ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, mapambano ya ukombozi wa Afrika ambayo yalihusisha
permitiu para nós intensificarmos a cooperação nas áreas escolhidas, particularmente a área de segurança, dos transportes e comunicações, indústria e comércio, a área de terra e ambiente, o desenvolvimento rural, as obras públicas, minerais
kuunda vyama vya ukombozi. Lakini pia hivi karibuni tumeweza kuwa na mkutano katika kujadiliana namna tunavyoweza kushirikiana katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika eneo la nishati, mawasiliano, usafirishaji.
e energia. E durante o encontro também fomos muito conscientes a necessidade de revisitarmos a nossa cooperação no âmbito da energia, para naturalmente
Lakini pia tuliweza kuona kwamba tunahitaji kuweza kuona upya na kushirikiana katika eneo la nishati ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuendana na mabadiliko katika eneo la viwanda.
requer o aumento a evolução do setor industrial coisa que discutiram também pelo facto necessária de muita cooperação no âmbito de expansão, porque nós sim podemos ir para as experiências distantes dos países que para explorar, mas nós temos que explorar o fato de estarmos próximos e as experiências muitas porque muitas vezes ou as nações falham no âmbito para este recurso.
Lakini pia tumeweza kujadiliana umuhimu wa kushirikiana katika na tuweze kutumia ukaribu wetu ili tuweze kushirikiana katika mazungumzo ili kuweza kushirikiana katika eneo hilo la nishati.
Quero destacar também no âmbito do terrorismo, a presença aqui diretamente disse que além da sua participação através da nós como países fazemos
Na wakati huu napenda kuzungumzia kuhusu mapambano dhidi ya ugaidi, na kwa vile sisi jinsi ambavyo tunapakana kati ya Tanzania na Msumbiji, kuna haja ya kuweza kushirikiana na kuweza kurahisisha kutokana na kuwa na mpaka wa pamoja.
Tanzania está disponível para cooperar conosco em simultâneo, de segurança, mas sempre podemos facilitar por causa da fronteira que fronteiras então a nossa linguagem é muito mais privilegiada nesse sentido. Eu aproveitei
Lakini pia niliweza kupata fursa ya kumfafanua kwa Mheshimiwa Rais
da democracia,
suala la demokrasia nchini Msumbiji, na hasa kipindi hiki ambacho tunahakikisha kuna kuwepo na ugatuaji wa madaraka.
de descentralização, estão a governar, ainda DR, mas também
Lakini pia tumezungumzia makubaliano kati ya serikali na chama cha Renamo.
dissemos juntamente as nossas relações no âmbito turístico, nós
Lakini pia tumeweza kuzungumzia mahusiano yetu katika eneo la utalii, kwa sababu Eneo hili pia litatusaidia katika kuhakikisha kuna kuwepo na mahusiano ya karibu zaidi kati ya nchi zetu mbili.
haja mais Focada para a economia
Lakini pia mazungumzo yetu yamejikita sana katika eneo la uchumi
e criar o bem-estar para urgência para os nossos
ili tuweze kuona namna ya kustawisha jamii zetu. Nawashukuruni sana, na wakati huu ni mkaribishe Rais Samia ili aweze kusema kile alichonacho kwetu.
Thank you very much. Thank you very much.
Asanteni sana, asanteni sana.
Let me try, Sir Excellency, Jacinto Nyusi, the President of
Hebu naomba nijaribu kusema kwako Mheshimiwa Jacinto Nyusi,
Thank you very much for explanation on what we have.
asante sana kwa kusaidia kufafanua kile ambacho tumekizungumza katika kikao chetu rasmi.
And I would like to firstly start by conveying my utmost to my brother, Your Excellency Nyusi, President of the Republic of Mozambique, for your invitation to me to visit this wonderful country and the warm reception received by myself and my delegation since our arrival here in this beautiful country.
Na wakati huu nianze kwa kuleta shukrani za dhati kwako kaka yangu Rais Nyusi kwa mwaliko kwangu ili kuweza kutembelea nchi hii nzuri, na pia kushukuru kwa ukaribisho mwema kwa ujumbe wangu tokea tulipowasili katika nchi hii, na ningependa kutoa shukurani za dhati na nashukuru sana.
It leaves me with no better words but to express my appreciation and sincerely I'm very grateful. Let me take this opportunity as well on behalf of government of
Lakini pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali ya Tanzania na watu wa Tanzania kuweza kuleta shukurani za dhati kwako Mheshimiwa, na pia kwa serikali ya Msumbiji na watu wa Msumbiji kwa ukarimu wote na waliotupa na wanaoendelea kutupa.
convey our heartfelt gratitude to your Excellency and to the government, of the Republic of Mozambique, for their generosity they have
Tunajisikia huwa nyumbani. Asanteni sana.
Members of the press, ladies and gentlemen,
Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Tanzania na Msumbiji
the foundation
wanaendelea kufurahia mahusiano yaliyoanzishwa na waasisi wa mataifa yetu Mwalimu Julius Nyerere na Eduardo Chivambo Mondlane.
of our Julius Nyerere and the late Machel, the first president of the Republic of Mozambique. These Pan-Africanist leaders
Viongozi
on the African Liberation Movement, as well as the struggle
hawa ambao ndio
justice emancipation.
walioanzisha ushirikiano huu,
It is therefore gratifying to note that our two countries and people continue to enjoy
na ni jambo la kufurahia kwamba watu wa nchi zetu hizi mbili wanaendelea kufurahia mahusiano haya, na sisi tutahakikisha kuwa mahusiano haya yanaendelea kudumu.
are very committed in preserving
Kwa hiyo wakati huu tunahakikisha kuwa tunadumisha mahusiano haya,
So my this country Tanzania's commitment in strengthening the historical bilateral ties
na utayari wa Tanzania unaweza kufafanuliwa
forward on issue of socio-economic development
kupitia historia, lakini kupitia ushirikiano wa kiuchumi kwa ajili ya watu wetu.
moving forward and echo on issues already highlighted by my brother
Na ningependa pia kuzungumzia kidogo kuhusu yale
I just touch on the very few issues.
ambayo tayari ndugu yangu kaka yangu Nyusi amesha yazungumzia, na mimi nigusie baadhi ya maeneo kidogo, na nitaanza hasa ushirikiano wa kudumisha amani na utulivu, kwa sababu Tanzania na Msumbiji katika eneo hili la ulinzi
As you are all aware, and local level. Have been long-standing cooperation security
wanashirikiana katika eneo hili muhimu kuhakikisha kuna kuwepo na
In our
ulinzi na usalama ambao ulianza tokea miaka ya 80, na sasa wakati huu katika kuhakikisha tunapambana dhidi ya magaidi na aina nyingine yoyote ya,
terrorism, long-standing bilateral relation between Tanzania and Mozambique, as he has rightly said,
na kama alivyosema kuhusu Tanzania na Msumbiji, na sisi tuko hapa Msumbiji katika
and we are here in Mozambique bilaterally, and it's heartening to see that today we have signed two
na kupitia mahusiano haya kati ya hizi nchi mbili, leo tumeweza kutiliana saini katika Eneo la usalama na ulinzi na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji.
So under we have come to that very positive step forward.
Na tumeona kwamba hii imekuwa ni hatua ya muhimu sana katika kusonga mbele.
But we talked on the trade and investment relations, and here I just want to highlight that the trade and investment relations doesn't
Lakini nikizungumzia mahusiano ya uwekezaji, ningependa kueleza yafuatayo kwamba eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji
the deep and relationship and cooperation.
linahitaji hasa katika
We have been experiencing a declining trade on trade, and the statistics from the Bureau of Statistics and the Tanzanian Revenue Authority have been showing that from trade has been increased from 53
kuongeza ushirikiano wa kibiashara. Na hivi karibuni tumeshuhudia au tumepata kwamba kumekuwepo na kushuka kwa biashara kati ya hizi nchi mbili kutoka
billion in 2020 to 46 billion in 2021, and possibly there's no decrease this year.
bilioni 53 mpaka bilioni 26 mwaka huu.
So this is an area of which we have to work on and we agree to exploit the existing trade and investment potential of our countries, especially in agriculture, aquaprocessing, fisheries, oil and gas.
Kwa hiyo hii ni eneo muhimu sana ambalo tunahitaji kulifanyia kazi, na tumekubaliana kwamba tunatakiwa tuone namna gani ya kutumia fursa za kibiashara na uwekezaji hasa katika eneo la kilimo, lakini uvuvi, pia katika eneo la uchimbaji madini.
Then we talked on education, and we talked about exchange of students university, so as to bridge the of
Na tukizungumzia katika eneo la elimu, tumezungumzia kuhusu ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi katika elimu ya juu
relationship between our young
ili kuweza kurahisisha uhusiano wa vijana wetu ili waweze kuishi pamoja, ili tuweze kupitia ushirikiano huu kuyakuza mahusiano yetu.
together. Continue nurturing this relationship. Issue of Kiswahili that it has to be taught in Mozambique so that we can talk the same language.
Lakini pia tumezungumzia kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika nchi ya Msumbiji ili tuirahisishe mawasiliano ya kutumia lugha moja,
Like I realized that people are coming from Mozambique, they are talking fluent Swahili, and so we have to improve the level of
na hii itasaidia kuhakikisha kwamba watu wa Msumbiji kuweza kuzungumza vizuri Kiswahili.
members of press, ladies and gentlemen,
Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ningependa tena
again, I wish to reiterate my appreciation to my brother,
kuleta shukurani zangu za dhati kwa kakaangu Mheshimiwa Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, kwa mwaliko huu.
President of the Republic, for this invitation, and I also reiterate my appreciation to the people of Mozambique on the way they have received us and the way we conducted our discussions and deliberations.
Lakini pia ningependa kuleta shukurani za dhati kwa watu wa Msumbiji kwa namna ambavyo wametupokea na jinsi ambavyo tumeweza kuweza kuzungumza.
Thank the ministers and the technical teams who have that easy here in Mozambique.
Lakini pia tuwashukuru mawaziri na wataalamu wote ambao wamehakikisha kuwa safari yangu inakuwa nyepesi.
Myself concerned. I'm confident that this visit will open a new era in furtherance of our between our I also would like to reiterate the commitment of the government of the Republic of Tanzania to continue working closely with the Republic of Mozambique to enrich relations international for the benefit of our countries, peoples, and the region as a whole.
Na ninaamini ziara yangu hii itaweza kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya Tanzania na Msumbiji. Na ninaipende kuhakikisha kuwa Tanzania na Jamhuri ya Msumbiji tutaendelea kuhakikisha tunakuwa na mahusiano ili kuweza kuleta ustawi wa
My brother, can you please accept
watu wa nchi zetu mbili, lakini pia wa ukanda huu wote kwa ujumla.
my invitation to visit Tanzania whenever your time permits, so as
Na nipende pia kuleta kwako mwaliko kutembelea Tanzania wakati wowote utakapopata fursa, ambayo ziara hiyo itatusaidia katika kufanya tathmini ya kile ambacho tumekubaliana kulingana na utakapopata fursa.
we can have that opportunity to evaluate the implementation of what we have agreed But finally, I would like to wish His Excellency and dear brother continued personal good health, prosperity and prosperity
Na mwisho ni kutakie afya njema,
of Mozambique.
utulivu kwa watu wa Msumbiji.
Once again, thank you so much. Obrigado.
Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, asanteni sana.
Sana.
Muito obrigado, Excelência.
Niwashukuru waheshimiwa na kipindi, naomba nilete tena
Segunda parte jornalistas a apresentar.
fursa kwa ajili ya wanahabari kuweza kuuliza maswali. Utataja jina lako na utasema swali lako.
Meu nome é Martino Gomes, da RTP. Sua Excelência, gostava de
Mimi ningependa hasa kujua hasa ni maeneo gani mikataba hii miwili iliyosainiwa inagusia.
Este lado do comércio internacional.
Lakini pia ningependa kujua ni nini hasa kinachangia kuwepo kwa mdororo wa biashara na nini kinaweza kufanyika.
Certo. A Presidente estava a explicar aqui que, para além da participação da Tanzania no processo de combate, de segurança, de combate ao terrorismo, como SAMIM, como membro da SAMIM, quanto da SADC, força da SADC, há uma toda necessidade de haver uma cooperação bilateral.
Mheshimiwa Rais alikuwa akifafanua kwamba mbali ya Tanzania kushiriki katika kupambana na magaidi na kushirikiana katika eneo la ulinzi na usalama, lakini kuna haja ya kuwepo kwa mahusiano au ushirikiano kati ya hizi nchi mbili,
E todo tipo de cooperação neste âmbito precisa de um instrumento legal que formalize esta participação.
na ili iweze kufanyika hivyo ni lazima zifuatwe taratibu za kisheria kwa kuwepo mkataba.
Portanto, não só no combate ao terrorismo, aspectos de segurança são enormes. Tráfico de drogas, por exemplo, tráfico de pessoas, migração ilegal, pirataria e uma série de coisas.
Lakini eneo hili la ulinzi linahusisha pia inagusa maeneo mbalimbali ikiwemo swala la madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na mambo yanayoendana na hayo.
Então, para tal é preciso haver um instrumento que regule este, enquanto que o outro quase que é um complemento primeiro. Relativamente à questão segunda que coloca, por que houve decrescimento que foi referido, a comunidade atividade conjuntural.
Lakini nikija kwenye eneo la biashara ambalo limekuwa na mdororo, lakini kama ambavyo nyinyi mnajua nchi ya Msumbiji imekuwa ikipitia katika wakati ngumu, ikiwemo pia suala la mabadiliko ya hali ya hewa.
Nós não temos tido muitos adversários, como sabe, para além de mudanças climáticas que provocam problemas. Vivemos nesse intervalo que foi eleito a Samia, exatamente tivemos problemas de Covid. Esse pode ser um dos elementos que não na totalidade, então que fez retrair os negócios.
Kwa hiyo hizo ni
Penso que sabe que havia dificuldade, por exemplo, na navegabilidade, houve até carência de contentores ao nível internacional.
kama ambavyo mnaweza mkaona swala
E o setor econômico ficou deprimido.
la vita ya Urusi na
Pode ser uma das razões. Agora, como ativar isto? Exatamente este é o fato.
Ukraine pia limepunguza kwa kiasi kikubwa biashara,
Nós, em agosto, tivemos uma reunião da Comissão Mista entre os nossos dois países para afinar isso. E não, como se não bastasse, este ano, depois de tempo tímido, Tanzânia participou FACIM.
na vile vile kama ambavyo wote mnajua mwaka huu kulikuwepo na ushirikiano mwaka huu wa maonyesho ya kibiashara hapa nchini Msumbiji, ambapo Watanzania waliweza kuleta bidhaa zao katika eneo hilo la soko,
E na FACIM houve muitos encontros de ligação onde colocou a montra moçambicana os seus produtos. E nós conseguimos ver os produtos da Tanzânia, da República da Tanzânia, ali no mercado. E houve contactos. Mas mesmo assim, a vinda do Sua Excelência o Presidente Samia para aqui, por si só, nós estamos a ser internacionalmente expostos através dessa conferência de imprensa, fica claro que está aberta a liga e ela decide essa é uma visita que inicia uma nova era.
na pia kupitia ushirikiano huu ambao umesababisha kuwepo kwa ziara ya Rais Samia, ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuyaimarisha mahusiano yetu ikiwemo eneo la kiuchumi ili kuweza kuongeza kiwango cha biashara na ukuaji wa kiuchumi katika ushirikiano wa Tanzania na Msumbiji.
Portanto, uma nova era no sentido de promoção da economia. E o que vai seguir agora, naturalmente, nós vamos promover fóruns econômicos entre Moçambique e Tanzânia. Esse não ser ou à margem de alguma visita organizada a nível de Câmaras. Existe agora um começo está agora no sentido de criar mais alguns acordos, e esses acordos de colaboração vão ditar qual é o cronograma de ações que vão acontecer.
Kwa hiyo tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na mikataba zaidi ya kibiashara ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili.
Portanto, esta é uma seria quiser acrescentar, daria a palavra.
Lakini kama pia Rais
Yes, maybe borrowing a bit from your Excellency, I would like to speak on the security.
Samia akipenda kuongeza jambo, basi namkaribisha. Ningependa kuzungumzia hasa eneo la usalama.
As you are aware that Tanzania and Mozambique, we are sharing a very long border line, 800 kilometers of border.
Kama ambavyo nyinyi mnajua, sisi Tanzania na Msumbiji tunashirikiana mkataba ambao mpaka ambao ni mrefu zaidi,
That's the longest in the region. And with that border, we have to have very close dynamic
na kwa msingi huo lazima tuwe na ushirikiano wa karibu zaidi kati ya nchi hizi mbili katika
security systems, security mechanism where we can protect our border, because we have been experiencing an increasing number of cross-border crimes, but as well as the famous terrorism acts which are happening in our region.
eneo la ulinzi ili tuweze kuilinda mipaka yetu. Na kwa hii inatokana na kwamba kumekuwepo na uhalifu mwingi wa mpakani na pia swala la ugaidi ambao unaendelea, na kukiwa na mazingira hayo ya mpaka ambao ndo mrefu zaidi, kuna haja ya kuweza kushirikiana sisi nchi mbili katika eneo hili la ulinzi na usalama.
So with that long border, we must have the bilateral very close cooperation to protect our So that's where Tanzania security and then we are talking about the issue of African trade. And within Tanzania, that we haven't
Lakini pia tunazungumzia swala la Biashara kati ya nchi za Afrika. Tumekuwa tunafanya biashara sana na watu wa nje, hasa nchi za Asia na Ulaya. Kwa hiyo sisi leo tumekubaliana kwamba tutafute namna tunavyoweza kufanya biashara kati yetu wenyewe. Kwa hiyo tukiweza kufanya biashara kati yetu sisi na sisi, tutakuwa tunaweka msingi wa biashara. Lakini natambua uwepo wa makampuni mbalimbali ya Tanzania yaliyoko nchini Msumbiji, lakini hayatoshi. Kwa hiyo tunataka kuongeza pande zote mbili, kuongeza idadi ya wawekezaji kutoka pande zote mbili ili kuweza kuongeza mahusiano ya kibiashara. Habari za mchana. Jina langu ni Ricardo kutoka Radio Msambiki. Nilitaka kuulizia kuhusiana na eneo la biashara, lakini mimi ningependa hasa kuuliza kuhusiana na jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelisema kuhusu kushirikiana katika eneo la mpaka. Na katika eneo hili
Divisória fronteiriça em termos
kuna haja ya kuweza kuona hasa
certamente virados para a questão no quesito do carregamento. Porque se está calculada a situação de as fronteiras estarem intactas entre os dois países, continuar
kwamba kuna haja ya kuweza kutafuta namna ambavyo mpaka unaweza ukawa na hali ya uimara na usalama,
Bom, o cuidado que os nossos dois países têm é respeitar a história do passado.
kwamba nchi zetu mbili hizi zimekuwa na
Não há registro de algum conflito fronteiriço entre
historia ya kuheshimu
Portanto,
mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Msumbiji.
eu acho que é uma pergunta talvez a clarificação agora e amanhã e no futuro
Kwa hiyo nadhani hilo swali lako linahitaji ufafanuzi zaidi,
sobre os cuidados que normalmente, neste caso concreto,
kwa sababu tukizungumzia wakati uliopita, leo, hata wakati ujao, mpaka huo umeendelea kuwa mpaka imara.
o Ruvuma diz o nosso rio Ruvuma, então deixa claro onde que começa um país, onde termina o outro.
Na kuzungumzia eneo hilo, tunaweza kugusia mto Ruvuma ambao ndio unaotupa ushahidi wa nchi gani inaishia wapi na nchi ipi inaanzia wapi. Kwa hiyo sisi Tanzania na Msumbiji hatuna mgogoro wowote wa kimpaka. Labda mimi nizungumzie namna tunavyoshirikiana katika kutumia rasilimali zetu za gesi. Kwa sababu ya uwekezaji unaoendelea katika kutumia vizuri rasilimali hii, na tumekuwa tukiwashirikisha wadau wa nje ambao wana uzoefu zaidi ambao wataweza katika uchimbaji wa gesi na mafuta. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana uzoefu, lakini kujifunza pia kutoka pande zote mbili. Na rasilimali hizi kama ambavyo tunajua, Msumbiji wao wameanza mapema zaidi kuliko Tanzania, na sisi tumeanza na pamoja na uwepo wa tishio la ugaidi, kwamba hii ni rasilimali ambayo imekuwa haikutumiwa vizuri hapo nyuma, ilionekana ni rasilimali iliyokuwa imetunzwa kwa ajili ya wakati ujao.
Na sasa tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wawekezaji wenye uwezo na uzoefu wanaweza kuja kuwekeza katika eneo hili kwa ajili ya manufaa ya nchi hizi mbili. Kwa hiyo tunahitaji kuona namna gani tunaweza kushirikishana uzoefu na pia kulinda rasilimali zetu.
Percebo a irmandade entre Moçambique e Tanzania,
Kwa kile ninachokielewa, uhusiano wa kindugu kati ya Tanzania na Msumbiji,
jornalismo, e nestes termos, com elevada honra, excelências,
ningependa waheshimiwa
com a vossa permissão,
tuweze kuhitimisha mkutano huu wa waandishi wa habari,
de Sua Excelência
na wakati huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Nyusi wataondoka kutoka ukumbi huu, na nipende kuwashukuruni sana kwa kusikiliza.